Walivyoambiwa kuna single mama, sijui kuna nini, kuna hivi na hivi, wakaamua kuja. Unaona eh? Kwa hiyo nimependa kwamba Babati wana kitu cha kukusikiliza kwamba wana yani ile kwamba Vibe ipo 95.3 inasemaje?
Vibe ipo.
Tungoja tuisikilize. Bwana leo wanataka kutupa nini, kutuambia nini. So nimependa kama hivyo, na watu walikuwepo kweli na waliinuka.
Yeah.
Na Watu walikuja na watu walikula.
Watu walikuja.
Bwana, mambo mengi yalifanyika.
Watu walikula, watu waliinuka.
Watu waliinuka.
Ilikuwa ni single mama. Na mara ya kwanza umekuja Babati na ulifanya muziki wako wa Singeli, watu waliuona. And by the way, Babati watu wanapenda sana Singeli. Ni kitu gani ambacho umejifunza pia kwa Babati, muziki wa Singeli unauona wapi kwa baadaye kwa hapa Babati, wewe kama msanii wa muziki wa Singeli nchini Tanzania?
Muziki wa Singeli kwa hapa Babati, kwa ninavyouona utakavyokuwa
Baadaye unasema miaka ijayo, jamani, hapa itakuwa balaa au itakuwa
baadaye, hapo baadaye. Muziki wa Singeli hapa Babati ninavyouona kwa hapo baadaye, nadhani tutakuwa tunabadilishana, yani kwamba mtoto mdogo wa miaka 2 atacheza na bibi yake. Au sio bwana? Tutakuwa tunabadilishana hivyo yani, kwamba na mimi nitakuwa nacheza na mtoto anakuwa anataka kushindana na mimi kabisa, yani mwendo wa Singeli nakwambia Sasa ashindana, mimi namuonesha ujuzi na yeye anaonyesha ujuzi, tunashindana yani.
Zile vitu vyetu. Okay.
Kwa sababu muziki wa Singeli una vibe sana, alafu ni muziki ambao una ngoma za asili. Unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni muziki ambao hata wazungu wenyewe wakisikia hiyo midundo hiyo lazima wacheze, watikise vichwa nini. Yani sana eh.
Mambo yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo nimependa sana na natamani siku nyingine iandaliwe show kubwa zaidi ya hii ambayo imefanyika.
Sawa. Muziki wa Singeli unaofanya sasa hivi Man Suley, unamwambiaje mwanababati ni yani kwa maana ya tunaita expectation, matarajio yako ya muziki wako wa Singeli? Huko Dar es Salaam kule unafanya muziki wa Singeli, lakini mikoani pia wanahitaji kuona kazi yako. Hii imekaaje kwa upande wako? Unatoka mikoani au ndo hivyo tena mpaka itokee kama hivi ndo unakuja?
Unajua cha kwanza napenda kuambia kwanza msanii kama msanii, siwezi nikasema kwamba ana makazi maalum. Maana naweza nikasema leo anaweza akawa Dar es Salaam na kesho anaweza akawa Kigoma, kesho kutwa akawa Babati, kulingana na mazingira yanavyomhitaji katika kazi yake. Kwa hiyo mimi siwezi nikapelekea tu sijui kwamba Dar es Salaam ni Dar es Salaam, nikae Dar es Salaam na nafanya kazi zangu Dar es Salaam na mambo yangu niendeshe Dar es Salaam.